Mwendelezo wa Azam Media Limited kuzindua maduka yake maeneo mbalimbali ya nchi. Kikubwa ni kusogeza huduma karibu na wateja ili waweze kupata maudhui mbalimbali yanayorushwa katika kisimbuzi cha Azam TV. Na nyuma yangu unaloliona ni miongoni mwa maduka ambayo yamezinduliwa hapa Mwenge jijini Dar es Salaam na kujumuisha maduka hayo kufikia 6 nchini Tanzania.
Liko wazi rasmi.
Kukatwa kwa utepe katika duka hili kunaashiria huduma zimeanza rasmi, ambapo wateja wapya na wazamani watapata huduma za visimbuzi vya Azam vyenye maudhui mbalimbali ikiwemo matukio ya habari, tamthilia, michezo na burudani.
Matengenezo ya visimbuzi vyetu ambavyo kwa namna moja au nyingine vikileta shida, karibu mteja katika mgodi huu wa Mwenge utatengenezewa bure kabisa. La, kikiwa ndani ya warranty, kama kimeharibika na hakiwezekaniki kutengenezeka, unabadilishiwa bure. Nje ya hapo, kama imepita warranty, basi kuna huduma ambayo tunaitoa hapa nzuri kabisa. Unalipia miezi 4 na unapata kisimbuzi kingine kipya.
Katika duka hili huduma za Azam Pesa na Azam Max App zitatolewa ili kukidhi mahitaji ya wateja.
Kupitia migodi yetu, mteja mara tu anaponunua kisimbuzi ana nafasi ya kupakua app yetu ili kuanza na huduma pale pale dukani kabla ya kufika nyumbani. Sambamba pia akifika nyumbani anaweza akaendelea na huduma yake kiganjani, na akiwa nje ya nyumbani tunamhakikishia kwamba anaweza kupata huduma zetu popote.
Utapata huduma mbalimbali za Azam Pesa, ikiwemo utakuja hapa utasajiliwa na Azam Pesa bure. Utapata huduma ya kuweka na kutoa fedha kwa gharama nafuu zaidi. Lakini vile vile utapata huduma mbalimbali za kulipia bidhaa ambazo ziko kwenye madukani hapa, kwa sababu Azam Pesa tunafanya malipo vile vile.
Aidha, Azam itaendelea kusambaza huduma hizo ndani na nje ya Tanzania, hususan kwa nchi za Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika Mashariki, ili waweze kupata burudani katika nyanja mbalimbali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.